Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kiujumla.
Mwana HAS_BILLION, siku zote tunaambiwa ya kwamba choyo haijengi, yani ukiwa ni mchoyo wa kufanya mambo kwa ajili ya watu wengine, hata siku moja kutoka inakuwaga ni ngumu sana sana sana. Lakini pia unaambiwa moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo inabidi uappreciate ni kukubali kitu kikubwa ambacho wenzako wanakuwa wanakifanya na kukiruhusu pia kuwa sehemu ya maisha yako, kwani kitakujengea positivity kubwa sana sana ambayo inaweza kukusaidia na kukufanya na wewe uweze kuwa mtu mkubwa hapo baadaye, ama kukufanya uzidi kuwa appreciated kwa udogo ambao unao na watu ambao wanakuwa wamekuzunguka. Live leo ni moja ya siku ambazo nahitaji nikusogezee kidogo crew ya watu ambao watakuwa wamemzunguka Diamond na watakuwa pia wana perform na yeye kwenye jukwaa moja, watu wakubwa kuliko maelezo ambao watakuwa wanafanya kazi na Diamond kipindi ambapo atakuwa yuko pia kwenye stage na wao kwenye nchi kubwa zaidi duniani kote. Juzi niliwasogezea habari ya kwamba Diamond atakuwa amezingirwa na wasanii maarufu, na namaanisha maarufu. Ninaposema wasanii maarufu namaanisha wasanii maarufu kweli kweli duniani kote. Sasa leo amenisogezea list ya watu ambao watakuwa na yeye kwenye show ama performance ya Essence wakiwa wanatimiza miaka 50, miaka 50, yani miaka 50. Ndio utakapojua kwamba wenzetu wanajipanga sana wanapoamua kufanya mambo. Yani kwa Tanzania tunafanya mambo ndani ya mwaka mmoja, miaka 5, tukienda sana miaka 6, 7, 8 mpaka 10. Lakini wenzetu wana uwezo wa kwenda mpaka miaka 50. Sasa kwenye kusherehekea Essence Festival of Culture, unaambiwa this will be unstoppable kuanzia tarehe 25, tarehe 26, tarehe 27, tarehe 28, siku tatu mfululizo. Then wataruka, wataenda tarehe 2, wataenda tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5 na tarehe 6. Kwa hiyo watasherehekea Essence 50 years kwa zaidi ya wiki moja mfululizo. Wataenda raundi ya kwanza siku tatu, tarehe 25, tarehe 26, tarehe 27 na tarehe 28. Then watapumzika kwa hizo siku tatu mfululizo. Mara baada hapo wataenda mpaka Julai tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 wataenda kutia nanga kwenye kusherehekea hiyo festival. Inaitwa Essence Festival of Culture, a Virtual Experience Unstoppable, wakiwa wametangaza kusherehekea ndani ya kipindi hicho chote ambacho kitakuwa ni kipindi kirefu sana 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 sana. Sasa kwenye kusherehekea bwana, unaambiwa watakuwa wanasherehekea na watu wakubwa sana duniani kote, lakini pia sio wakubwa tu duniani kote, wakubwa wale ambao mimi na wewe tumekuwa tukiwashabikia na kuangalia kwenye mitandao ya kijamii kwa kipindi kirefu sana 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 sana. Labda tu nikupeleke moja kwa moja kwenye watu ambao watakuwa wanasherehekea pamoja na Diamond Platnumz. Wa kwanza anaitwa John Legend, kama ulishawahi kumsikia. Ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri duniani kote kuliko maelezo. Lakini mwingine anafahamika kwa jina la Swizz Beatz, moja kati ya wasanii wakubwa sana kutokea nchini Marekani. Mwingine anafahamika kwa jina la Amanda Black, mmoja wa wasanii wakubwa sana duniani. Andra Day, mmoja wa watu pia wakubwa sana. Kuna Bell Biv DeVoe, huyu ni mtu mkubwa, nadhani huenda wewe ukawa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikuinspire kwenye kazi na career yake ya muziki. Lakini yupo pia Bruno Mars. Bruno Mars ni moja kati ya waimbaji wakubwa pia duniani. Huenda pia akawa moja kati ya watu ambao wewe ulishawahi kuwashabikia ama unaendelea kuwashabikia ama Ni moja kati ya watu pia ambao unawafahamu lakini ukawa washabiki, lakini unafahamu pia kama moja kati ya watu wakubwa zaidi duniani kote. Atakuwepo pia Burna Boy, mmoja kati ya watu kutokea Afrika wanaofanya vizuri especially kutokea nchini Nigeria. Ni moja kati ya watu ambao wako appreciated sana kwa kazi zake. Chronixx ni moja kati ya watu ambao atakuwepo, anafahamika kama Chronixx, lakini atakuwepo pia Damian Marley, mmoja kati ya waimbaji wazuri sana duniani. List pia amewekwa Diamond Platnumz kama moja kati ya watu ambao atakuwepo hapo. Nadhani tunamzungumzia right now yeye kama moja kati ya watu ambao atakuwepo, naye pia yuko kwenye listi. Na atakuwepo pia Dog E Fresh, atakuwepo Elephant Man, atakuwepo Estere, atakuwepo Johnny Legend nishamtaja, atakuwepo Ladies Nurse, atakuwepo Patti Labelle, atakuwepo Rafael Sadio, atakuwepo Lapsot, watakuwepo pia Sauti Sol, atakuwepo Shaggy, atakuwepo Sweet Bees nilikuwa nishamtaja, Atakuwepo pia Wyclef na atakuwepo mwingine na mwingine na mwingine. Essence wamekuambia and many more, and many more. Watakuwepo pia watu wengine ambao wataambatana na yeye kama sehemu ya watu ambao watapata airtime ya kuweza kujumuika. Of course, na hiyo ndo list ya watu wakubwa ambao wanategemea kukaa kwenye stage moja pamoja na Diamond Platnumz ambao mimi nimewapata right now. Nikasema inabidi wasogeze pia kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea duniani kote. Na ni list ambayo nimeipata, nikasema hii ni list pia kwa ajili ya mwana HAS_BILLION kuweza kuifahamu. Lakini pia huenda kuna mengine makubwa zaidi ambayo yanakuja duniani kote ambayo yatakuwa yanaendelea. Mimi ni kuahidi tu kuhakikisha kwamba nitakuwa ninakusogezea update moja baada ya nyingine kwenye hizi ambazo nimezipata right now. Na wewe pia endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa sababu utaendelea kuwa sehemu ya watu ambao utakuwa unajipatia update zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Kwa sasa Diamond anaendelea kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wanapata airtime ya kuweza kuwa online na watu wakubwa, ukiachilia mbali vile ambavyo tumevisikia na kuviona akiwa anavifanya, kwa sababu kama nakumbuka siku kadhaa ambazo zimepita, alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa chini ya usimamizi wa MTV Base Africa akiperform kwenye African Day Benefit Concert at home, na aliweza kufanya show moja kubwa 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 kuliko maelezo, show ambayo aliweza kuiperform akiwa nyumbani kwake, na of course bwana, ilikuwa ni moja kati ya show ambazo zilifanya watu wengi sana kuweza kushangazwa na kile ambacho alikuwa amekifanya, kwa sababu hii show alitengeneza kwa kutumia simu akiwa nyumbani kwake, na ni moja kati ya show ambazo Ken alizishuti in a mother's way. Yani ilikuwa ni moment ambayo oh my god, it was amazing, lakini ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuamini kama zingeweza kutengenezwa in that sense. Yani ilikuwa ni moja kati ya show ambazo nakumbuka wakati wanaiperform watu wa MTV Base Africa wenyewe waliweza kusema kwamba this was like an electricity performance ever created before, na walikuwa wanaisifia wakijua kwamba imeshutiwa na madrone, imeshutiwa na makamera mazito, imeshutiwa na vitu vikubwa zaidi. Walikuwa hawajui kama ni vitu ambavyo vilikuwa vimeshutiwa kwa kutumia tu simu ya kawaida ambayo ilikuwa inashutiwa chini ya usimamizi wa Ken, na Ken aliweza kuishuti in a sense ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuamini kama angeweza kuishuti vile ambavyo alikuwa ameishuti. Alitumia simu kawaida, akashuti kwa kutumia simu moja, na simu nyingine alikuwa ameishika pia, na akawa anashoot kwa kutumia wimbo alikuwa na play in the background, ambapo wakati anaishuti alikuwa ameshika pia kiredio kingine kidogo sana. Hicho kiredio kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kuplay hiyo video, na wakati ana play hiyo video akawa anaitumia kwa ajili ya kutengeneza mizuka, mood nzuri ya kuendelea kumfanya Diamond pia aweze kuimba vizuri, kwenda na movement zile, lakini pia mrembo ambaye alipata airtime ya kuweza kushoot hiyo video na yeye aweze kupata zile moves nzuri za kuweza kufanya kitu kizuri akiwa pamoja na Diamond, na waliweza kufanikisha. Movement ilikuwa ni nzuri, wakaifanya nyimbo ikawa ni nzuri, na watu wengi sana ambao waliweza kuangalia kile ambacho kilikuwa kimeshutiwa Kwa asilimia kubwa sana aliweza kupendezwa na kile ambacho alikuwa amekifanya. Nami HAS_BILLION pia nikipata airtime ya kuweza kuitazama ningesema ni moja kati ya creativity moja kubwa na nzuri kuwahi kuziangalia pia kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, kwenye tasnia hii ambayo tumekuwa tukiifanya. Leo nimekusogezea list ya watu ambao watakuwa na perform pamoja na Diamond. Nadhani pia nikipata airtime ya kuweza kubahatika kupata pia hii, nitakuwa moja kati ya watu ambao pia nitakusogezea hiyo show ambayo itakuwa inaendelea kufanyika huko ambapo wao watakuwa wanaiperform live kabisa. So nikusisitize, endelea kuwa sehemu ya wanafamilia wa HAS_BILLION, na kama unaweza kusubscribe hakikisha umesubscribe, na ukisha subscribe usiishie hapo kwa sababu haitoshi, bonyeza na alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili kikusaidie wewe kuweza kupata update zetu mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Right now naomba nikuache, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kukusogezea update zingine ambazo pia zitakuwa zinaendelea kujitokeza. Have a good time, enjoy the moment.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya, kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana, exclusive zote HAS_BILLION TV au vibwana, ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.